Mtazamaji wa TBConline, ni siku ya tarehe 25, siku ambayo Watanzania na mashabiki wa mpira walikuwa wakisubiri kwa hamu kubwa, na hii leo mnyama Simba ameibuka kidedea, na nimefika katika moja ya banda ambalo watazamaji wa soka wamefika katika eneo hili kwa ajili ya kushuhudia mtanange wa Simba na Yanga ambao umechezwa kule mkoani Kigoma katika uwanja wa Lake Tanganyika. Mimi ni Emmanuel Samuel. Habari yako dada?
Nzuri za kwako.
Safi, unaitwa nani?
Naitwa Doki Richard Shayo.
Pengine wewe umeyapokeaje matokeo haya baada ya Simba kuibuka mshindi na kwa goli moja?
Kiukweli nimefurahi sana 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 zaidi ya sana. Alafu kwanza tuwezi kufunga mabao mengi. Bao moja tu.
Asante sana, asante sana. Naongea na mshabiki mwingine yuko hapa. Habari yako bwana?
Nzuri sana.
Unaitwa nani? Hebu jitambulishe kwa majina yako na uniambie umeyapokeaje mashindano leo?
Naitwa Maulidi Abasi, mshabiki wa Yanga. Mshabiki wa Yanga, Yanga, Yanga damu kabisa. Napongeza Simba kama ni wapinzani wangu. Kweli mpira ulikuwa mzuri, mpira ulikuwa kuvutia, japokuwa panashika za hapa na pale zitokea uwanjani. Ni matokeo ya mpira tu.
Kwa ushindi tulioupata, tusingelala leo kwa sababu bwana washatolewa mchezaji wao mmoja kwa 9 pungufu.
Ngome ngao ya hisani inakuja na mtakutana na Simba na Yanga.
Hiyo bwana ndo sisemi kwa sababu hiyo taifa. Na taifa pale wenyewe wanaujua ule uwanja na Simba mpira wao toto ule nani ule mpira wao wenyewe unaujua yani. Biliani, mixa minyama nyama, mixa sijui nini. Unafikiri uwanja huu ndio ungekuwa kama wa taifa, wengekuwa ungepigwa ngapi?
Ndugu yangu, habari yako?
Salama, kwa nini unanipasua?
Hebu niambie nini kimetokea leo?
Mimi ni Yanga. Kwa nini unanipasua? Kaka mimi kanipasua. Kwa nini
Naona makovu makovu.
Kanipasua.
Inakuwaje? Nini? Tatizo ni nini?
Kwa nini unanipasua?
Tatizo ni nini?
Basi wewe ni kuongea tu ikaanza kunipasua. Mapema asubuhi kanipasua.
Pole sana.
Kama
Umepokeaje matokeo kwa ujumla?
Bana, nashukuru wapinzani wangu. Hamna shida yoyote, ni kama
Nini unachoweza kuambia mashabiki wa Simba baada ya kuibuka washindi?
Hapana, nisikie Simba ni timu kubwa na Yanga ni timu kubwa. Nashukuru sana, asante sana.
Pole sana ndugu yangu.
Tusife moyo, ni mchezo. Kwa siku ya leo ni mchezo, then tuendelee kupambana.
Pengine ni kitu gani ambacho unaweza kusema ambacho leo kimewafelisha Yanga?
Naweza nikasema labda upande wa ushambuliaji. Ndio.
Kila laheri.
Asante.
Pole, usio mnyonge sana mwanangu.
Poa poa.
Asante sana. Huyo ni mmoja wa mashabiki waliofika katika eneo hili. Langu jina ni Emmanuel Samuel, na kusii ubaki nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Facebook, Instagram na YouTube. Asante na kwaheri kwa sasa.